Nitakuonyesha maana ya hatuchambi hatukonyezi. Lakini leo ombi lako nimelikubali. Nitakuletea Madam Layana umuone. Unataka kuzungumza hata maneno mawili matatu?
Unahisi kuna nini hapa katikati? Hebu jaribu kuwa mwazi. Subiri. Nakuja eh?
Nisikilize. Kuna wakati lazima uwe na maamuzi ya kiume. Hebu shusha hii tuweze kuzungumza.
Nakusikiliza.
Nisikilize Ndosi. Leo nataka utambue kwa nini nimekuita Ndosi. Kwa sababu moja tu. Kijana mdogo, kichwa kidogo, mwili mdogo pia, lakini kazi na matukio ni makubwa, hayalingani na ndosi yako. Sasa basi, nilichokuitia hapa ni kitu kimoja tu. Kupitia ndosi yako hii ndosi yako, utafakari, uangalie namna ya kutengeneza kesi ionekane Papa ndiye aliyemuua Madam Layana. Umenielewa hapo?
Nimekupata.
Sitaki utazame ukaribu wa mimi na Papa. Usifikirie namna kazi tulizozifanya mimi na Papa. Fanya kazi yako, maana umebaki wewe peke yako ndio mtu ambaye naamini umenishika mkono mpaka leo, hujawahi kuniangusha. Tengeneza hili tukio, serikali kiujumla itambue Papa apatikane kuwa na hatia ya kumuua Madam Layana. Nadhani umenielewa.
Nimekupata na nitaifanya kazi yako kama unavyohitaji.
Basi hilo ndio nilokuitia hapa, tunaweza tukaenda.
Natakiwa kufanya kitu. Siwezi kukubali Madiba kumuua Layana. Nitakuua Madiba kwa mikono yangu miwili. Siwezi kukubali.
Nashukuru pia naendelea vizuri na majukumu yangu hapa mtaani. Hata hapa natoka kushughulikia zoezi la kuna mtoto alipotea hapa shule. Jana nafikiri kutwa nzima hakupatikana nyumbani kwake, lakini pia wazazi wake walikuwa wameshikwa na taharuki kama unavyojua wazazi. Lakini nashukuru mimi kwa nafasi yangu kama mwenyekiti nimelishughulikia hili na limekamilika, mtoto amepatikana, yuko mikono salama kwa wazazi wake. Lakini pia ninachoshukuru kwamba nimetumia nguvu kubwa bila kuwashirikisha nyinyi kwa upande wenu kama askari.
Like bwana, mimi nikupongeze. Unajua mimi napenda sana unavyofanya kazi. Na niliwahi kukuambia kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilifanya vizuri sana kuwapa nafasi vijana. Unajua kawaida sisi vijana akili zetu bado zinaamka. Bado zina uwezo wa kuchakata jambo kwa haraka sana. Ndio maana katika ujana ndo sehemu pekee ambayo inakuchagulia tabia yako mpya ya hapo uzeeni. Aidha uwe mwema au uwe mbaya. Kwa hiyo umefanya kitu kizuri. Unajua hata sisi tunakutana na mambo mengi sana katika kazi yetu huko. Watu wanatuchanganya, tunakimbizana na wahalifu hapa na pale. Yaani inafikia hatua wakati sisi tunapanga mbinu namna ya kuweza kuwadhibiti, na wao wako busy kupanga mbinu namna ya kuweza kutuescape.
Ni kweli kabisa. Lakini pia tukiachana na haya yote, kikweli imani yangu bado Afsa inaniambia Layana yuko hai.
Na nafikiri kama mara mwisho tulivyokutana pale tukazungumza kuhusiana yeye, lakini bado akili yangu haijahama huku, naamini huyu mtu yuko hai. Ni kama mchezo tu, kuna mchezo hapa unaendelea.
Unanipa ukakasi kidogo. Ina maana unataka kumaanisha Rayana amejiteka?
Kwa akili za Rayana inawezekana. Na ndio maana kama unakumbuka nilisema huyu mtu ni mtu ambaye ana uwezo wa kuandaa filamu yeye mwenyewe akatuigizia sisi, lakini pia akawaigizia nyinyi kama jeshi la polisi ya kuwa hayupo. Lakini mimi binafsi naamini huyu mtu yuko hai na anaishi, anafanya mambo yake. Kikubwa mimi kwa upande wenu nyinyi kama jeshi la polisi nadhani ni kuongeza ufanisi tu wa kazi yenu. Naamini kuna siku utanishukuru kwa hiki ninachokiongea.
I say. Sawa, lakini hii ni kazi yetu. Ngoja tuendelee kusubiri hiyo siku ifike.
Basi sawa, mimi nafikiri ni kuache nikaendelee pia na majukumu mengine ya kiofisi pale.
Asante.
Mwenyekiti.
Naam, Boke, hujambo?
Jambo, shikamoo.
Marhaba, mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Ndugu yako naye?
Wote sisi tuko salama.
Naona unatoka kuemea emea. Ah, sawa, mpya nini?
Hamna mpya, ila nilipanga baadaye nije huko ofisini kwako.
Kuna tatizo?
Hakuna tatizo. Nilipanga tu nije nitoe shukrani zangu za dhati kwa msaada uliotufanyia.
Boke bwana. Mimi sioni kama kulikuwa kuna hiyo haja, japo pia ni vizuri, lakini mimi nafanya kazi ya serikali na nimeaminiwa na wananchi kunichagua niwe mwenyekiti wa huu mtaa. Kwa hiyo ninachokifanya ni kutekeleza majukumu yangu mimi kama mwenyekiti wa huu mtaa. Kwa hiyo sikuona kama kulikuwa kuna haja hiyo kubwa ya kuja ofisini. Lakini pia nikutoe wasiwasi pia, kama kutakuwa na jambo lolote ambalo pia utakuwa unaona haliko sawa kwa upande wenu, usisite kuja pale ofisini au kunipigia simu. Wakati wote nipo kwa ajili yenu wananchi wangu. Sawa?
Sawa, asante.
Haya, kuwa na amani eh.
Haya.
Haya. Haya, kamsalimie nani? Ndugu yako anaitwa nani yule?
Fonabo.
Kamsalimie Fonabo. Mjanja mjanja sana yule.
Boke. Boke.
Abe.
Una amani?
Ndiyo baba, nina amani.
Vizuri sana. Unajua kwenye haya maisha kuna watu mbalimbali ambao tunakutana nao, lakini kila mtu ambaye Mungu anaruhusu ukutane naye ana sababu maalum. Umenielewa vizuri eh? Unajua Waswahili wanasema mwisho wa kujitambulisha ndo mwanzo wa heshima yako kushuka. Lakini hii kauli mara nyingi inatimia kwa wajinga, kwa maana ya kwamba ukishatambulika mbele za watu, mtu akakufahamu, anaona kwamba si fulani tu huyu eh? Awali nilikuwa simjui. Lakini maisha hayatakiwi kuwa hivyo. Unatakiwa umheshimu unayemjua, hata yule usiyemfahamu mpatie heshima yake vile vile. Sawa? Maanake kila mwanadamu ana nafasi yake kwenye maisha, kama ambavyo chumvi haitakufaa kwa chai asubuhi, lakini itakufaa kwa chakula mchana. Umenielewa? Ya, ni kwa kipindi kirefu tuko wote hapa. Ni muda sasa tuko pamoja na nafikiri mnaendelea kuishi vizuri. Lakini sasa ukweli una tabia ya kuchelewa.
lakini lazima ufike. Na wakati ambao ukweli unatakiwa kufika, haitakiwi kuwekewa ukuta. Acha ukweli ufanye kazi.
Kamata sigara. Papa, ulichokifanya una maana gani? Yaani sigara yangu unatupa chini, unatoa sigara yako mfukoni, unavuta. Yaani umejikuta una akili nyingi eh? Si ndio?
Umenielewa vizuri? Okay. Uhalisia ni kwamba mimi nilibahatika kusoma soma katika mapito yangu huko, na ni mtu ambaye nilikuwa na ndoto za kuja kulitetea taifa langu. Kwa hiyo shuleni, vyuoni, lakini pia nilikutana na marafiki mbalimbali na nilifanikiwa kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa sichagui mtu. Nilijifunza kumheshimu kila mtu. Siku moja baba yangu aliwahi kuniambia kwamba haya maisha tunayoishi hapa duniani ni mfano wa hivi vidole. Sasa hili naomba na wewe likae akilini. Akasema kwamba usimdharau aliye mfupi kuliko wewe, wala usimdharau aliye mbali na wewe, kwa sababu kila mtu ana umuhimu kwenye maisha yako kwa wakati sahihi. Ndio maana ukitaka kujua umuhimu wa hiki kidole kifupi kitoe,
Madiba, inabidi ujue na uelewe. Nilishakwambia kwamba ile hali ya undugu, urafiki na ushikaji nilishaivunja. Uaminifu wako juu yangu ulivunjika mara baada ya kunipa sigara yenye madawa na kunilewesha.
Unajua papa, nikwambie kitu. Oh, jitambue unayoyafanya. Mimi ningekuwa adui kwako, eh? Ningekuua hata siku zile nisingekuwekea kilevi. Tumia akili afu uelewe.
na ukitaka kujua umuhimu wa hiki kilichoko pembeni pia kitoe, ndio utajua kazi yake. Kwa hiyo ishi nalo hilo, jifunze kuheshimu watu, haijalishi ni mrefu, ni mfupi, ni mweupe, ni mweusi. Na ninyi watu weupe nasikia mna lakini uhalisia ni kwamba kazi yangu ni ngumu sana, inatumia sana akili kwa hali ya juu, lakini ni kazi ya kujitoa sadaka na kutengeneza maadui kila itwapo leo. Lakini sijali kwa sababu natumikia taifa langu. Mimi ni askari, naitwa Inspector Steven Jesalu kutoka kitengo maalum cha upelelezi wa makosa ya jinai. Kuwa na amani. Lakini mimi ndiye niliyekabidhiwa kesi ya kuchunguza kifo cha marehemu dada yako. Hatujawa na uhakika kwamba ni marehemu ama la, lakini mimi ndio ninayechunguza kesi yake. Kwa hiyo uwe na amani, upo katika mikono salama. Kwa hata maswali yote niliyokuwa nikikuuliza ni katika kutafuta njia tu. Usiwe na hofu, wewe sio mhalifu. Sawa, endelea kuwa huru kama ulivyokuwa siku zote hapa nyumbani kwangu.
Na pindi tutakapoikamilisha kazi yetu, basi mtafurahi nyote.
Nilifanya vile tu ili nitimize la kwangu, nikalimaliza. Ingekuwa mbaya basi ungejikuta sehemu mbaya zaidi ya pale, lakini ulijikuta uko pale pale, uko salama, hakuna kibaya chochote ambacho ulifanyiwa. Lakini wewe unafahamu fika wauni wakishakulewesha vile alafu wanakufanya nini? Huenda ingekuwa shamaliza uvulana wako, ila umebaki mvulana tena mkamilifu vile vile. Sina baya nililokufanyia, sina nia ya kukuua wala kukupoteza wewe. Karibu sana ninja wangu Ndosi, kijana mdogo mwenye akili nyingi, matukio makubwa. By the way, anaitwa Papa. Najua mara nyingi unamsikia jina tu hujawahi kuonana naye. Papa anaitwa Ndosi.
Inakuwaje?
Fresh.
Karibu.
Nashukuru.
Nisikilize Papa. Leo ndo siku ambayo mimi nitaenda kukuonyesha mwili wa Madam Layana. Lakini kabla hujaona mwili wa Madam Layana, kuna jambo nataka ufanye.
Alizaliwa kama wengine, akakua kwenye kelele za nyumba, lakini sauti ilipokuita watu, yeye alibaki kimya, macho pekee yalisema. Walipomuita kwa hasira, kwa nini ujibu unajifanya? Mikono ikajibu maswali, lakini wao waliona mchezo wakacheka tena. Mtoto bubu analia bila sauti,